Hello, good evening. How are you? My name is Malaika Kimani, as usually. And thank you for those who are following me on TikTok, Malaika Kimani. And thank you for new subscribers and the people who have been with me from the day one. I appreciate you. You are amazing people. And also, I thank you for reaching me where I am. Please subscribe to my channel. I want us the end of this month to 50K. Imagine we are on the road to 50K. Just like that. Is that not a blessing? It's a blessing, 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 blessing. I thank God for everything. I know I never say too much like subscribe, subscribe, but you guys keep on subscribing, sharing my video. I really appreciate and I really thank God for that. Sasa today nimeangalia videos and I'm just trying to think a lot of things. Njagi came na akatuambia alikuwa kwa mission. And Njagi came 2 days later, akaonekana kuwa mpungufu wa akili ama mtu ambaye ako na wazimu, yani ama amekuwa wazimu, something like that. And I don't know if you help me think about that or try to understand. Akiwa pale na kina Chorea alikuwa na behave the same thing now ame behave lately. Na alituambia yeye he can be anything. He can be anything, absolutely anything he wanna be when he want to investigate something. And I'm trying to think, is he still on a mission? Or he have finished the mission with the Chorea and now he's coming here to help Senior David and the team that will be going to save, to rescue others. Those are so many questions that are running on my mind. But now again, I heard he's missing. Or I saw the title, he's missing. This guy wamempeleka kwa hosi. Okay? And the other day, they told us he have a microchip kwa kichwa. Right? And hiyo microchip ambaye ako naye kwa kichwa inapeleka maneno mpaka mahali wale wako. Wenye walimweka si watu wajinga. Ni watu wanajua exactly what that microchip is going to do. Wenye walimweka wanajua the information they want to get from Senior Dave team. All right? And I am just asking, so please bear with me, and you can also try to tell me if you are thinking is as mine. Because the whole thing is just confusing. I remember Champe and Elvis wakiwa pale hivyo, they are like almost the same. But when they came to attack J, Director J na mtoto, they looked very normal. They looked absolutely very normal. But their mission were accomplished. Kwa sababu walikuwa wametumwa na Chorea waende kwa Director J, manake Director J ni rafiki ya nani? Ni rafiki ya Senior David. Walikuwa very normal na wangetoroka kama hawangependa mahali walikuwa wanaishi. Juu walikuwa normal, walijua mpaka kwa J, manake wakati walikuwa wanaenda kwa J, Director J, ni wakati walikuwa normal na wakati walikuwa wanaenda kama rafiki wakiwa na Senior David kama boss wao, right? Now, my question is good as good as yours, I guess. I guess.
Njagi alibumburuka tu suddenly pale kwa kichaka. Okay, nilikuwa kwa mission. Hey, I'm suffering because of you. Na anajua ako na microchip. Kuna uwezekano pia na yeye alitumwa aende awambie alikuwa kwa mission, alafu ndio aende a correct all the information mahali mama ya Chorea ako, ndiye akuje achukuliwe mahali yako. You never know. Now Njagi amekuwa karibu na timu ya Senior David, amekuwa hapo hivyo anasikia everything, kwa sababu tuseme kusikia everything, na pia ile hiyo ka microchip kanasikia everything, kwa sababu ni ka connection, kana connect from other side and you know thing like that, so he can be even controlled mahali yako. Now wamempeleka kwa hospitali and they know Njagi, sijui ni hospitali ama ni rehab walimpeleka, cause huyu bosi wake, na huyu bosi wake hata mimi ananishangaza pia, cause I'm also trying to think why is he not taking Njagi to the good hospital by his bill? Yani kama boss aongee na mabosi wengine, vitu kama hizo wagharamie. Mbona wanaachia Senior David kila kitu ndio agharamie? Hiyo kitu pia najiuliza sana. And again, kama amepotea, amepotea aje akiwa hospitali? Aje ameibiwa ama alitoka tu kwa sababu alijua mahali yako na alijua mahali atarudi? And again, tumeona DCI Fred na Senior David wakiwa kwa msituni, na DCI alisema alitumiwa location. Nani alimtumia hiyo location? Alitumiwa location. Hata Senior David amemuuliza like, ulikujaje huku? Hii place ninaona ni kama ninaifahamu. Location ametumiwa na nani? Hiyo naye ni question nyingine tunaweza tukajiuliza. Kunaendeleaje ama kunaendaga aje? Juu hata mimi nauliza swali kama wewe vile unaweza uliza. Simuniambie tu. Kwani kunaendaga aje? Like try to let me know. Like try to munifundishe hapo hivyo. Kwa sababu sasa kama ametumiwa location na ametumiwa exactly location sijui area 4 ama area 3. Ni nani amemtumia location hapo? Hii location ametumiwa na Njagi ama ametumiwa na nani? Hiyo ni swali mzuri sana. Juu huyu Tycoon huyu anaitwa sijui anaitwa nani huyu Kipengere huyu. Huyu mzungu huyu. Huyo ako na hidden agenda. Na hao watu wakicheza wataenda kusiagiwa kule wote. It's not the prayer we are praying for them. We pray for a successful mission. We know DCI Frederick have had a lot of successful mission. Yes, hata nyinyi mnajua tu nimekuwa nikiongea kuhusu DCI Frederick. Mission zake zimekuwa successful mission zote ambazo amefanya. To be honest, yes. But now the question is, anatumiwa location, anaenda kwa kichaka peke yake, hana backup, alafu ndio huyo Senior David na kamera zake, yani he is alone na ile ka pistol ile kanaitwa kabunduki tu, hata si ile kubwa, ni ile tu. But anyway, ni God ambaye huwa ana protect watu, na ni God huwa pia ana lead everyone. And if God is in this mission, DCI Frederick will accomplish it, because he have had a lot of uncountable missions successfully. Kama zile tuliona ile kwanza ya Senior David, hiyo ndio nakumbukaga sana sana sana. Juu hiyo kama kulikuwa ingine ambayo ilifanya mpaka ninakaa chini mpaka najikuna kichwa, nasema sijui mtu aanguke, sijui wacha kuangalia uwi. Yani alikuwa amezingirwa mpaka na everybody there, just around there. So hii ni kitu ambaye ninajiuliza tu, na siulizi kwa ujinga, juu kuuliza swali Mswahili alisema si ujinga, na ukiuliza unajibiwa. Ni nani alimtumia hiyo location? Exactly area 4, exactly area 3. Okay, mtanijibia tu hapo, hata mimi sijui.
And again, hawa makrimino hata Njagi mwenyewe alisema ni wengi sana. Ni wengi sana ambao wanakuja na ma-GK. Ni makrimino wengi sana ambao yani wako na baka V8. Sijui ni hizi za kina Mutuse Mzungu. Sasa hapa kuna maswali mengi sana. DCI Frederick amejijaza kabisa, amejijaza like yes, I want to go. Kama tutaenda, nani mwingine ataenda? Okay, we really understand. Kama hataenda, nani mwingine ataenda? For sure. Ni nani ataenda, nani ataokoa wengine? Lazima mtu aende. Huwa wanasema a soldier always a soldier. I think hivyo ndio wanasemaga. And unajua mimi mtu kama mwenye ako kwa health sector, I don't know vile tunaweza tukasema, lakini situation yote ikiingia huwa tuko trained how to handle the situation. Hata soldier pia, any situation ikikuja, they know always how to handle the situation. They really know. So tuwatrustie na tuwaombee, hiyo tu ni yetu. Mimi naweza nikasema tuwaombee because maombi yetu tu ndio inaweza ikafanya maybe mambo itendeke mapenzi ya Mungu, ama tuseme kadri la Mungu. Yani kila Mungu tu awe ndani, najua kila kitu itatendeka. Cause kuna hii baka ile nini, unajua mambo ya Shakahola. Mambo ya Shakahola pia ilikuwa ngumu sana, manake hata ilikuwa ngumu kuinvestigate kwa sababu ilikuwa na watu wakubwa sana kwa government ambao walikuwa in it. Na ndio unaona ilikuwa ngumu sana, na ndio mauaji ilikuwa nyingi sana mpaka ikakuwa international. Eh? Okay? So hata hii hapa hivi kama iko na watu ambao wako kwa government, so big people, itakuwa ngumu sana kunini kusucceed, na itakuwa ngumu sana kuimake iende through. Okay? Hatuombi ikose kwenda through, ila tunaomba Mungu awalinde. Wakienda kwa hizo mission, Mungu awalinde na aweze kuwaonekania. Manake hii mission ni deadly, na ndio nilisema in the morning ni deadly mission. It's a deadly mission. Yes. So tuendelee tu kuwaombea, na hakuna kitu tunaweza tukasema sisi kama wapesi watazamaji, na kama DCI Fred ameamua kwenda kwa hiyo mission, you can't stop a man, and you can't stop a soldier, and you can't stop someone who trust his work and believe in his work. So our work, wapesi watazamaji, tuwaombee tu, na mimi najua kila kitu kitakuwa salama. Na wewe Senior David pia tunakuombea Mungu akulinde, manake everybody is there because of you. We are talking because of you. Manake hii yote wewe ndio umeileta pamoja. Hata Njagi alisema wewe ndio ulienda kuchokoza kazi za watu. So wacha tu tukublame tu kama Njagi. You are the one, wewe ndio ulienda kuwachokoza. So wacha tu tukublame, but wacha tuseme kila kitu kitakuwa sawa. Sisi ni wapenzi tu watazamaji. Watazamaji tu. Okay.